Shalom, shalom les enfants de Dieu, j'espère que vous allez bien. Moi aussi je suis bien par la grâce de Dieu. Sijui mwe mnaendeleaje. So leo niko na furaha sana sana kubwa. Nimetembelewa na petit frere yangu Thomas. Umeona hapo hivyo mtoto wa Maria. Maria mama wa Yesu. So tumekuja hapa kutulia, kurelax kidogo. Naamini kwamba neema ya Mungu inaendelea kuonekana mu maisha yetu, na ndio maana tunapopata muda wa kusema kwamba tu relax, tuna relax kidogo. Hatuangalii shida, hatuangalii kipato yetu, lakini vile vile jinsi Mungu anatuwezesha na ndivyo jinsi tunaendelea kuprofiter. Comme on dit que profiter quand il est temps, na sie tunaprofiter. Tuko na Mungu mzima na Mungu wetu bado anatenda. Ni lazima tufurahie maisha na mwisho mbinguni pia tutafurahia uzima wa milele. Nimebarikiwa sana na niko na kiongozi hapa, kiongozi mtu mkubwa sana. Sema neno baba.
Hatuna jinsi ya kuongea sababu tunaopata muda wa kujienjoy lazima tujienjoy, sababu kuna watu ambao wanakata tamaa sababu ya maisha.
Amin.
Wanaweza hata ukamwambia twende basi tukae mahali fulani tuvute hewa, sababu ya maisha. Mtu anakataa, mtu anasema mimi sitaweza kutoka hapa sababu nasumbuka sana na matatizo.
Yes.
Lakini pamoja na matatizo kuwa mengi, lazima tupate muda wa kutafakari na kujua ya kwamba kuna Mungu ambaye ataondoa ile matatizo.
Amina.
Nadhani huo ndo uhalisia wa maneno ambayo naweza nika.
Nadhani mmesikia jinsi kiongozi amezungumza. Mmebarikiwa sana. Unapopata nafasi toka out, jinjoy, unaufurahie na umuombe Mungu sana. Sasa kitu ambacho utakuwa unajivunia katika maisha yako pale ambapo utakapokuwa na Mungu na kuwe na pesa, furahi. Shalom.